Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Samburu wakiongozwa na Spika Stephen Lenamarle sasa wanaitaka serikali kuwapa walinzi kama ilivyowapa wabunge,maseneta na magavana. Haya yanajiri baada ya mwakilishi wodi wa Ang'ata Nanyeki kuuawa na wezi wa mifugo Jumapili iliyopita.
Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti la Samburu wamejitokeza kukashifu vikali mauaji ya mwenzao aliyeuawa hivi majuzi mikononi mwa majahili wa wizi wa mifugo na kuitaka serikali kuwapa walinzi kwa kile wanachodai maisha yao yamo hatarini.
Sisi tunataka ku condemn with the strongest words possible that serikali lazima wapeane security. Barabara yetu imekuwa mbaya na lazima serikali wajitolee wapatie security. Pia MCAs wetu wengi wanatoka area mbalimbali. Sasa hata sahii wamestuka, wanaogopa hata kwenda because yule jana aliuliwa alikuwa anaenda kwake tu, hakuwa na ng'ombe, hakuwa na mbuzi.
Naomba serikali kabisa iangalie maslahi ya MCAs, especially sisi wenye tuko kwa counties kama hiyo yenye iko na insecurity. Tunakuja kufanya kazi hapa Maralal town na weekends tunarudi kwa familia zetu. Sasa kama barabara imekuwa very unsafe, sasa ni kama sasa hiyo inatutenga sisi na familia zetu. So lazima hata national government wachukue umuhimu ya kutafutia MCAs security. Sisi ni kama tu wale legislators wengine, we are not different from the MPs, from the senators, from the governor.
Watupatie basi bunduki tujilinde, watupatie sisi wenyewe tujilinde, kwa sababu wakora wamejaa kila mahali, na mkora hawezi kukuja kukupiga kwa gari akiwa na G3 ama AK47 na wewe hauna chochote, hauna hata escort kwa gari. Sisi tunataka escort.
Wawakilishi wadi hao wamemtaja mwenda zake kama mpenda amani na aliyetumia taaluma yake ya utabibu kuokoa maisha ya wafugaji, hususan wale waliojeruhiwa wakiwa malishoni na majahili wa wizi wa mifugo.
Tumepoteza mtu wa maana sana. Mheshimiwa Leshimbiro alikuwa mtu wa maana sana kwa assembly na alikuwa mtu wa maana sana kwa wodi yake, sana sana watu wa Morijo, kwa sababu yeye alikuwa nurse before akuwe MCA, alikuwa nurse, alikuwa anaenda kutibu watu hata kwa misituni wakati watu wanapigwa na wakora.
On behalf of the County Assembly, we are really saddened by the death of our brother, our leader. Hatujui hata venye tutacope without him because he was the most sober and the most intelligent member in that house. We are really pained. Saizi hatujui who is, we are no longer safe. Hatujui who is going to be next. We don't know whether it's going to be an MP, we don't know whether it's going to be a governor, lakini we are really saddened.
Kutokana na mauaji hayo, sasa wanavitaka vyombo vya madola kuhakikisha wanazidisha doria katika barabara kuu ya Maralal kuelekea Baragoi ili kuhakikishia wasafiri na madereva wa barabara hiyo usalama wa kutosha.
Maneno ya barabara kutoka barabara hii ya Maralal kwenda Marti na Baragoi. We want to request the security apparatus waende wakase kamba kabisa na wahakikishe kwa usalama wa barabara, magari zetu na wasafiri wote imezingatiwa kabisa, kwa sababu hatutaka kuona jambo kama hili likifanyika.
Shutuma hizi zinapojiri, kibarua sasa kinasalia mikononi mwa vyombo vya madola kuhakikisha wanazidisha doria katika barabara hiyo kuu na barabara nyingine katika kaunti hii ambayo hukumbwa na utovu wa usalama. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.